Habari zenu?
Sawa.
Salama salama dokta.
Samahani, nataka watu kidogo.
Oh, sawa.
Yes. Mzee Mohamed, unasikiaje? Mhm. Okay. Naona leo hali si mbaya. Mhm. Acha tupime kidogo kifua. Ready? Tena, tena. Naona kifua si mbaya. Endelea vizuri mzee. Na wacha tuangalie pesa kidogo. Mazuri mama, mgonjwa anaendelea vizuri. Na leo utaweza kwenda nyumbani. Kuna dawa kidogo nitakuandikia.
Na unamwona hali zake
Yuko sawa, yuko sawa, yuko sawa.
sawa. Unajua jana hakula vizuri daktari.
Nitapatia dawa za kuweza kula vizuri, pia uweze kumpatia matunda kwa wingi na mboga mboga. Utapitia pale kwa maabara, utachukua dawa hapo, ambapo utaenda na mgonjwa hapo tukaandikishe, uweze kumaliza kila kitu ili mgonjwa aweze kwenda nyumbani. Bili ya mgonjwa ni 225,000.
Umesema?
225,000, na baada ya wiki 2 tutamleta tena uweze kumwangalia vile anavyoendelea. Mzee, uko sawa?
Hizo 220,000 na umesema ni laki
225,000.
ziko na dawa kabisa ndani.
Utapata dawa hapo, kila kitu utapewa na utaelezewa zaidi jinsi ya kutumia hizo dawa.
Okay. Sawa daktari.
Kwa hiyo mgonjwa, uende nyumbani vizuri, uko sawa. Asante.
Mwanangu, umesikia bili vile tuliomba daktari.
Naam mama. Ndiyo nimesikia hiyo bili mama. Na 25.
225,000. Sijui itakuwaje mwanangu.
Mama usijali, tumtumainie tu Mungu na kila kitu kitakuwa sawa mama.
Huyo mwenzako yuko wapi?
Ametoka tu yuko hapo nje.
Hebu nenda ukamwite tuje tujadiliane.
Sawa mama.
Haya.
Kwa kaka, mama anakuhitaji hapo ndani.
Naam. Vipi baba yuko sawa?
Mama anakuhitaji hapo ndani.
Sawa basi tuendelee.
Tito mwanangu, hebu njoo hapa.
Naam mama.
Keti hapa.
Vipi mzee anaendeleaje mzee?
Mzee anaendelea vizuri.
Yuko sawa?
Daktari amesema tunaweza kutoka.
Naam.
Lakini mwanangu, hiyo bili ambayo nimepewa mwanangu, sijui nitaanzia wapi.
Kwani bili bei gani mama?
Bili nimeambiwa ni 225,000. Utazitoa wapi?
200,000? 225,000?
Utazitoa wapi mwanangu? Ndio hizi hapa. Na amesema mpaka hizi zimalizike ndio atatoka. Tutafanyaje mwanangu? Mimi nimemaliza kila kitu, sina tena namna.
Sasa sikia mama. Watu wasitie shaka na hilo. Acha mimi nijaribu kutoka niende katika mizunguko yangu, mahangaiko yangu, niangalie chenye mimi nitapata, tuje tupunguze deni hata kama ni kidogo kidogo.
Mizunguko ipi mwanangu, wakati huna kazi ya kufanya wewe utaenda kuzunguka wapi?
Mama, mimi ni mtoto wako wa kiume. Alafu isitoshe mimi ndo mkubwa. Wewe kama vipi baki na kaka.
Naelewa.
Naomba muangalie mama na mzee, acha mimi niingie mizungukoni nitafute chochote nitakachopata tupunguze hii bili. Hii bili ni kubwa.
Sawa kaka, bora uwe makini kwenye unaenda.
Tile.
Ndio.
Usiwe na shida.
Sawa kaka.
Acha mimi nitakuwa mama.
Naam.
Mimi naomba utulie na mzee tu hapa. Acha mimi nijaribu kuingia mizunguko yangu, nitapata hela.
Na hakika unachosema mwanangu?
Wewe niombeeni tu Mungu, mimi nitapata hela. Tutakuja.
Mwache kaka akahangaike kwa ajili ya baba.
Sawa mama. Usiwe na shida mama.
Mimi nakuombea Mungu mwanangu, urudi salama.
Kaa na hiyo bili. Sawa.
Mungu akujalie mwanangu.
Poa bro. Poa mwanangu. Acha mimi niingie mzunguko angalau baba inuke hapa kitandani.
Sawa kaka, kila la heri.
Unajua kipindi hichi mzee amekuwa yuko kitandani, yani life naona kama inaenda sege na mnege, yani hata sielewi.
Mimi mwenyewe inaniuma, mimi mwenyewe binafsi inaniuma sana.
Ila sawa. Mungu sawa tunani.
Sawa kaka, pamoja.
Acha nipambane.
Sawa, usitusahau basi kaka.
Sawa, hakikisha unamwangalia mama vizuri.
Sawa, hakuna shida.
Sawa, bye.
Sawa. Mama usiwaze sana mama. Tutakuwa sawa tu, tutapata hiyo pesa mama.
Ni sawa mwanangu. Hata tumwambie ndugu yako Mungu atamsaidia.
Tumuombee kila kitu, dua kwa Mungu.
Ni sawa mwanangu.
Sawa.
Oe, mambo vipi ndugu yangu? Vipi madam yupo ndani? Ah, we, kumbe bubu. Hii? Oa, yani madam yuko ndani. Kucha. Yani rangi kupaka rangi mimi huyo madam.
Ah.
Aha, hiyo hiyo. Nyehe.
Eh.
Ya, hiyo hiyo.
Eh.
Ha? Na acha niingie. Hapo.
Pita.
Una shida gani eh? Nini? Ah, mwacha ingie. Nenda.
Nini? Wewe babu vipi wewe? Wewe.
Karibu.
Oh, madam.
Ah, poa sana.
Mambo vipi?
Ah, mpotea kweli.
Usikii. Mimi nipo madam wangu.
Uliomoka nini? Siku hizi sikuoni ukipita pita, zile pita pita zako siku hizi sikuoni tena.
Kumoka wapi madam wangu? Shughuli tu za kifamilia, lakini sasa hivi nisharejea katika mishemishe zangu.
Ah, ndio vizuri. Karibu kae hapo.
Ah, shukrani sana.
Ah, vipi leo? Una mazuri gani?
Ah, madam hapa mimi sina jipya kwa kweli. Langu lile lile la zamani. Shughuli zangu zile kupaka paka rangi nini sinaelewa. Bado sijaacha. Sinaona mambo haya. Bado sijaacha.
Ah, leo nataka nioshe miguu ikande kande, alafu nipake cutex kiasi. Unaona siku nyingi sijapaka cutex.
Madam wangu ile lina shida. Unajua kijana wako alivyo mchangamfu. Mimi ukiniambia nipige deki huku kuosha vyombo, mimi fresh tu yani madam wangu.
Eh, wewe kijana mchangamfu kweli.
Ah, mimi ndivyo nilivyo madam.
Ndio maana nakupendea hilo. Ah, subiri niagize kinywaji.
Hayo sija.
Watumia kinywaji gani?
Madam mimi yani chochote tu ile mimi natumia madam wangu.
Dada, hebu njoo kiasi.
Abe dada.
Niletee vinywaji glasi mbili hapo. Ah, karibu.
Shukrani.
Mbwa kasoro mkia eh.
Samahani dada.
Shetani eh. Mambo gani sasa?
Madam, punguza jazba madam, bahati mbaya tu amepitia.
Leo sina kijini venye wako hapa. Shetani eh, toka hapa. Ibilisi eh. Hebu niandalie maji huko niletee. Mambo gani haya? Subiri nikabadilishe nguo mkuzi anichafue.
Ah, sawa madam, wewe no.
Ah. Ah, so na at least nimeng'arang'ara.
Hapo shwari madam hapo.
Ah. Dada, hebu niletee maji.
Abe.
We. Wewe una tabia gani wewe?
Hamna dada, niko sawa.
Haya, eka maji upotee.
Madam, dada yako machachari kweli?
Ah, huu hata si dadangu, ni kienyeji tu wa mtaani.
Anaonekana machachari. Sasa hapo si ndo kazi yenyewe inaanzia yenyewe.
Eh, maji yenyewe ndo haya.
Sijui kama naweza nikapata kitambara fulani nikaanzisha kazi.
Dada, hebu niletee kitambara dry.
Abe dada. Ndio hicho.
Nipatie. Ah.
Sijui maybe ungependa rangi gani hapa? Unajua?
Leta nichague. Jamani, kwa staili hii. Ah, nakuongeza mshahara mimi.
Ah, kweli madam?
Eh.
Unaongeza mshahara? Acha nichangamkie kazi basi.